Uende upige simu pale nje ndiposa wakutumie sadaka.
Mpaka khupe esimu elwanyi bakhurumire sadaka.
Lakini nakwambia mpendwa, saa ya leo kipindi hichi ni kipindi cha matoleo.
Bola mwana wefwe bise bino mbu bise bino nebise byokhuyinia.
Mwami Yesu izamini.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 26 mstari mdogo 12. Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu ambao ndio mwaka wa kutolea zaka,
Asante. Asante.
Embwo eshitabu sikhubola mbu wakhamala khuyinia esadaka yiyo
Kitabu inakwambia utakapokwisha kutoa zaka zako kipindi cha mwisho, yani zaka zako, yani mazao yako, yani jasho lako, yani ukulima wako, yani ile kitu ulipanda mwisho wa mwezi, yani biashara zako, utakapokwisha kuyatoa, basi neno la Baba linaniambia ndipo baraka itasimama kwa ajili yako.
ebise byokhumalilikha ebise bindi bubwo yani bwibuli bubwo oluya lulwo khulima khukhwo waraka mwisho wa mwesi biashara bibyo wakhamala khuyinia Nyasaye likhubola mbu niyo chikhabi chokhusinjila khuiwe.
Sema amen.
Amen.
Mwambie Yesu amen.
Amen.
Punde utakapotoa zaka zako,
Nokhainia sadaka yiyo,
punde utakapotoa kile kitu ambacho unakitumikia, punde utakapotoa ukulimaji wako, ndiposa Mungu akasema atasimama na wewe.
nokhainia khuyinia khurumikhila okhulima khulimi khukhwo, Nyasaye nabola ekhusinjila ninawe.
Soma.
Soma
umpe zile zaka
Umpe zile zaka,
omuwe sadaka yiyo mbwo
Mlawi na mgeni
umpe Mlawi na mgeni.
owesie omulawi nomucheni.
na yatima na mjane, wapate kukula ndani ya malango yako na kushiba.
Asante, asante, ndio. Asante,
Nawe sema mbele ya Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimewapa Walawi na mgeni na yatima na mjane, kwa mfano wa maagizo yako ulioinuisia yote.
asante, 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 asante.
Sikukosa maagizo yako yoyote, wala sikuyasahau. 14.
Mungu abariki andiko, tuachie tu hapo.
Karatsia mbwo.
Sema amen.
Amen.
Punde utakapotoa zaka zako, ukampatie mgeni, ukampatie yatima, ukampatia yule mtu mjane, ndiposa Mungu akanena na wewe na kukubariki.
Nokhainia bikha bibyo, nokhesia omucheni, owesie omulekhwa, olekha omundu omulekhwa, Nyasaye abola ninawe nakhukasia.
Sema amen.
Amen.
Mwami Yesu amen.
Amen.
Wengi wanasemanga yeko mundu kusize seni niende kupatia mjane pesa, punde akona miguu na mikono na akona macho, lakini neno linaniambia utakapofanya amri ya Mungu, manake Mungu akanena akasema, mpe mgeni, mpe yatima, mpe mjane zile zaka zako, basi utakapofanya agizo lake, ndiposa Mungu akakubariki.
Babolanga mbu alakhunyola bumu esie omulekhwa pesa mukhono oli chimoni khubola mbu nokhanyolanga Nyasaye, Nyasaye nabola esie omucheni walekhwa nende omulekhwa esadaka yiyo nokhonyakho Nyasaye, Nyasaye akhukasie.
Mwami Yesu amen.
Amen.
Mwami Yesu amen.
Amen.
Hapana, Yesu Mwami Yesu amen.
Amen.
Punde utakapotoa zaka zako, punde utakapotoa sadaka kwa ajili ya Mungu, punde utakapotoa nadhiri yako na Mwenyezi Mungu, punde utakapotoa agano lako na Mwenyezi Mungu.
Nokhainia birako bibyo, nokhainia khola Nyasaye, nokhainia Nyasaye, indakano nende Nyasaye,
Wengi wanasema wanaweka nadhiri na Mungu, basi wanahitaji Mungu ampe kazi.
abandu bakhola Nyasaye, bakhola Nyasaye ekasi, yakhanyola ekasi yetsa khuyenga makhuwa kandi, niyakha omusacha yetsa khukhola tsikasi tsindi, niyakha omwana sikila omulakano ele Nyasaye, sikila lilakano nabola Nyasaye ndenyanga omwana, okhambesia omwana
Punde akashapewa kazi, anaanza kuangalia mambo mengine. Punde akashapea mume, anaanza kutafuta kazi nyingine. Punde akashapea mtoto, manake ni agano, ni agano lake na Mungu, manake ni nadhiri. Atamwambia Mungu, nataka mtoto, nitakaponipa mtoto basi nitamwacha kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu.
Nyasaye.
Sema amen.
Amen.
Ni nadhiri ambayo unamweka na Mungu wako, ni nadhiri ambayo unafunga na Mwenyezi Mungu.
Indakano ne Nyasaye olomba Nyasaye, indakano okholanga ne Nyasaye.
Ndiposa Mungu akanena kwa kitabu cha Kumbukumbu akasema, toa zaka zako.
Nyasaye nabola inia sadaka yiyo, nokhainia sadaka yiyo ilakhulonda yote kamenyerere tawe.
Punde utakapotoa zaka zako, basi baraka zitakufuata, zile baraka zisizojulikana. Mwami Yesu amen.
Amen.
Hapana, Mwami Yesu amen.
Amen.
Toa zaka zako ukampe mjane, mpe yatima, mpe mgeni, ndiposa utende amri ya Mungu.
Esie omulekhwa, esie omulano alekhwa, esie omucheni kholekho Nyasaye.
Sema amen.
Amen.
Toa sadaka zako kwa madhabahu, toa fungu la kumi kwa madhabahu mahali hapa, leta chakula chako kwa madhabahu mahali hapa.
Saka mumadhabahu, sadaka yiyo mumadhabahu abundu wa khuliano mbu
Mjane na mgeni ni hawa, Hawa ndio wageni, haya ndio madhabahu yako.
Chenire balakhula mbaba. Nibo bacheni. Niko madhabahu kako.
Basi utakuwa unafanya nadhiri yako na Mwenyezi Mungu.
Indakano ne Nyasaye.
Wacha kuangalia asiyetoa, wacha kuangalia mtoto wako mpendwa, wacha kuangalia kazi yako mshahara ni duni, wacha kuangalia mazao ya shamba lako, wacha kuangalia mazao ya tumbo yako.
Olwenga lwakhenyanga. Lakhuenga omwana wuwo tawe. Okhuenga ekasi yo mbi. Tawe. Wuwo tawe.
Basi agizo la Mungu linasema utimu utakapotoa zaka zako madhabahu, utakapompea mjane na kumpea mgeni na kumpea yatima na kumpea maskini, basi utabarikiwa.
Nyasaye libolanga. Lwakhenya sadaka khu Nyasaye. Lwesi omulekhwa. Lwesi omucheni. Nende khwesi omulekhwa. Nende khwesi omutakha. Nyasaye yetsa khukhukasia.
Sema amen.
Amen.
Mwami Yesu amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leta zaka zako kwa madhabahu.
Era sadaka yo madhabahu.
Leta zaka zako kwa madhabahu.
Sadaka yo madhabahu.
Leta fungu la kumi lako kwa madhabahu.
Era fungu kumi madhabahu.
Leta chakula cha mchungaji kwa madhabahu.
Era syokhulia madhabahu.
Leta agizo la Mungu kwa madhabahu.
Era mulako Nyasaye khu madhabahu.
Ndiposa Mungu akutendee yaliyo mema.
Nyasaye akhakhola malayi.
Ndiposa Mungu akafungue njia zilizofungwa.
Akule njia jakalwa.
Umekuwa yule mtu wa kulia kila mwaka.
Mundu khulaka buli mwaka tawe.
Umekuwa yule mtu wa kuteseka.
Mundu khunyakhana tawe.
Si lazima si kulaaniwa.
Khulamwa tawe.
Hiyo si laana.
Elamo tawe.
Hiyo si kutengwa.
Khulakwa tawe.
Ni nadhiri uliyoweka na Mungu, lakini hautimizi.
Indakano ne Nyasaye. Lakini sokholanga tawe.
Sema amen.
Amen.
Mwambie Yesu amen.
Amen.
Nadhiri ambayo uliweka na Mwenyezi Mungu
Indakano olomba na Nyasaye.
ni nadhiri iliyo gani?
Indakano ifwana mbwena.
Nadhiri iliyo gani?
Indakano irena.
Unaweka na Mungu nadhiri iliyo gani?
Olomba na Nyasaye indakano ilangwa mbwena.
Mungu anafaa kutendea mambo makubwa kiasi gani?
Wenya Nyasaye akhole makhongo kafwana mbwena.
Unamwambia akutendee nini kesho?
Wenya akhukhole sina mukamba.
Unamwambia akubariki na nini?
Wenya akhukasie nende sina.
Unapomwambia akubariki, na wewe unambariki na nini?
Lwombola akhukasie. Enawe wenya sina.
Ndiposa Mungu akanena akasema, toa sadaka zako kwa wajane, toa sadaka zako kwa madhabahu, toa sadaka zako kwa wageni, toa sadaka zako kwa wachungaji, ndiposa wanene baraka maisha yako.
Nyasaye nabola. Inya sadaka yiyo khubalekhwa. Inya sadaka yiyo khumadhabahu. Inya sadaka yiyo khubacheni. Inya sadaka yiyo khubalindi. Nyasaye alome ikhabi khwiwe.
Mwami Yesu amen.
Amen. Praise the Lord.
Sema amen. Toa sadaka zako kwa madhabahu.
Inya sadaka yo khumadhabahu.
Penda, wacha kuwa mkono birika.
Lakhuba mukhono kwebirika tawe.
Wacha kuwa mkono birika na Mungu.
Lakhuba mukhono kwa Nyasaye.
Wacha kumpimia Mwenyezi Mungu sadaka.
Lakhupia Nyasaye sadaka tawe.
Wacha kumpimia mjane chakula.
Lakhupia omucheni shokhulia tawe.
Wacha kumpimia yatima chakula.
Olekhwa shokhulia tawe.
Neno linasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini, na uzao wa tumbo lako pia litabarikiwa iwapo unatoa sadaka na unatenda yaliyo mema kwa madhabahu ya Mungu.
Likhuwa libolanga mbu witsa khukaswa mungo kata mwitala mulutso lulwo lwitsa khumetekha kaba mbu witsa khwinya sadaka nowitsa khukhola malayi madhabahu ka Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila wakati tunalia shida, kila wakati tunalia mateso, kila wakati unatangaziwa vita, kila wakati unazimangwa, si kwa mapendo yako.
Manyakhano. Khulakana manyakhano. Bulwani. Kwa makhuwa kokhuyanza khwo tawe.
Hiyo si laana mpendwa, ni nadhiri ambaye usioitimiza.
Khulolamo tawe. Indakano olakholanga tawe.
Uliweka Mwenyezi Mungu nadhiri fulani, hebu angalia kwa undani zaidi, ni nadhiri gani uliyoweka na Mungu na auitimizi?
Wabola ne Nyasaye nolakana naye. Lenga mukari. Indakano olomba ne Nyasaye olakholanga tawe.
Mwami Yesu ameni.
Amen.
Ni kipindi cha matoleo.
Ebise byokhuinia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kipindi cha matoleo.
Ebise byokhuinia.
Neno limesema vizuri,
Likhuwa libola bulayi.
toa sadaka zako kwa wajane, toa sadaka zako kwa mayatima, toa sadaka zako kwa wageni.
Inia ebise khubalekhwa. Khubalekhwa. Khubacheni.
Ni amri ya Mungu alinena, akasema na mtu fulani, punde utakapotoa sadaka zako, punde utakapotoa nadhiri yako na Mwenyezi Mungu, basi utakuwa umetimiza agano langu, basi nitakubariki mjini, basi nitakubariki vijijini.
Indakano Nyasaye yabola. Nabola nende Musa. Lwakhenya sadaka yiyo imberi Nyasaye. Lwakhenya indakano ne Nyasaye. Wenya khulekha Nyasaye. Ndakhukasia mwishamba kata mumitala.
Manake ni nadhiri ya Mungu ameweka.
Indakano Nyasaye yabola.
Punde utakapotoa sadaka mpendwa, basi utabarikiwa.
Lwakhenya sadaka yanje ndakhukasie.
Mwami Yesu ameni.
Amen.
Profoma, mwenye anaendesha ibada, unasema umefika wapi? Unaanza na nini?